Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwema na namshukuru Mungu Baba kwa kutuwezesha na kutufikisha huu wakati. Na asante sana kwa wale wote wamekuwa wakiniuliza maswali, na nashukuru Mungu kwa yote. Nashukuru Mungu juu yenu, mmekuwa pamoja nami, nawashukuru sana. Mungu awabariki wenye wana watch video na wanauliza maswali. Mungu awabariki, na pia usikose kushare na mtu mwingine na ili pia abarikiwe kama wewe. Asante sana. Na leo tunaongelelea mambo ukiota unapika chakula. Ukiota unapika chakula ama unaandalia watu vyakula, machakula nyingi, unaona wewe ndio unapika. Ukiona wewe ndio unapikia wageni, unapikia watu na watu ni wengi sana, hiyo ni tafsiri ya kifo chako. Ukiota unapika chakula, hiyo ni tafsiri ya kifo chako. Ukiota unanunua vyakula unanunua kwa ajili ya wageni watakuja. Inaweza kakuwa ni akiba na pia inaweza kakuwa ni tafsiri ya kifo chako wewe mwenyewe. Juu hauoni ni kwa nini unawaitia chakula, haujui ni kwa nini unapika. Haswa hiyo tokeo inakujanga sana sana senye mtu ako in a depression ama ako na stress zingine za vitu zenye haongei, ama ni mgonjwa, ama pia yani amefika mahali anasikia anaweza jiua. Sasa akiona kitu kama hiyo, niombe Mungu sana. Juu si vyema kujiua kama wakati wako hujafika. Ni vyema uongee na mtu, na nashukuru sana kwenye wamekuwa wakiniuliza maswali. Juu unapata mtu hata anaota ndoto inampea stress juu anashindwa kuielewa. Na tukiomba Mwenyezi Mungu na ninajaribu mahali ninaelewa, ananiambia ni ukweli imekuwa hivi na hivi. Na kila kitu tukimweka Roho Mtakatifu atuongoze, kila kitu inakuanga shabamba. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kuogopa kuuliza swali. Usipewe stress na ndoto. Mimi najua ndoto inaweza kakupea stress juu nishawahi kuwa in that situation na sikuwa naelewa vile nitajipapanulie hii ndoto. Ilikuwa inabidi niende niulize mtu. Na ile kuuliza kuuliza nikaona nasumbua huyo mtu sana. Juu kila wakati mimi ni ule mtu msumbufu, nataka kujua inasema nini. Nikiona hii nataka nielewe inasema nini. Nikaona pia nasumbua huyo mtu. Ndiyo hakatai kunirudishia, but nikasikia namsumbua. Na ndio nikaambia Mungu, nisaidie hata mimi nielewe, niweze kutafsiri ndoto zangu. Na hapo ndio Mungu alinijia na akaweza kunisaidia niweze kuelewa ndoto zinamaanisha aje, hii inamaanisha nini, ukiona hivi inamaanisha nini. Vile tu nakusaidia na ninakwambia pia umuombe Mungu uweze kuelewa ndoto zako. Ndiyo kuna zenye pia mtu haelewangi hata kama unajua kutafsiri. Lazima urudi tena kwa Mungu umuombe akuletee hiyo ndoto ikiwa wazi ndio uelewe inasema nini. Kuna vitu zingine Mungu juu ni Mungu anafanyanga mahesabu zake si kaa sisi. Sisi tukisema plus yeye anatoanga anakuanga ni minor. Tukisema ni minor yeye anakuanga ni multiple. Yaani huwezi fanya hesabu ya Mungu vile wewe unataka. Hesabu ya Mungu anaifanyanga vile yeye mwenyewe anataka. Kwa hivyo wewe unaweza fikiria ndio mimi ni shujaa, mimi nimeelewa. Lakini unapata uko zero, hauelewi chochote. Mpaka urudi Umuombe ndio aweze kukusaidia kuelewa hili na hili na hili. So Mungu akusaidie sana, na wewe kama umeota hiyo ndoto, uombe Mungu kabisa na umuombe Mwenyezi Mungu. Kama ni uko mgonjwa, Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Kama ni stress uko nazo, hakuna upishi utapika, hakuna watu utawaandalia vyakula waje wakule kwa ajili yako, wewe ufi. Waambie Mungu wewe haufi na hautaitia watu chakula waje wakakule, unless waitie kwa harusi zako, mambo zako njema, lakini si za vifo. Mungu asikie ombi lako na aendelee kututetea, kutusaidia juu muovu anakimbishananga na sisi kila saa na kila wakati. Kuwe na wakati mwema. Kwa heri.